Ni Simba Day imetamatika, mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia kukamilika kwa dakika 90 na mnyama kupata ushindi wa goli 2-0. Ni Fabrice Ngoma akiwa goli la pili na goli la kwanza likiwekwa na Essomba Onana. Somba Somba. Karibu tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wameshuhudia historia hii kwenye dimba la Benjamin Mkapa, tupate maoni yao kwenye kile ambacho wamekiona mchezo huu dakika ya kwanza mpaka ya 90, pasina kusahau tamasha zima kiujumla. Karibu sana tuzungumze nao wana michezo, tuna vingi vya kuweka sawa na vya kuvijenga hapa kwa mlengo wa chanya wakiwa na michezo. Bwana mjomba, njoo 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 zungumze hapa. Njoo zungumze. Kwema? Ananikimbia tena, hawezi kuzungumza. Karibu. Njoo tuzungumze na wadau wa michezo. Karibu sana, njoo njoo. Njoo hapa mbele. Njoo hapa tuzungumze. Kwema?
Kwema alhamdulillah, salama alhamdulillah, nzuri.
Salama. Hali yako? Maana tamasha limekamilika. Limefana kweli kweli. Unaona lilikuwa tamasha la namna gani kwenu?
Tamasha kwa kila miaka linazidi tamasha. Mwaka uliopita tulifanya vizuri na mwaka huu ndo tumezidi hasa kufanya uzuri.
Uwanja umejaa, full house.
Yani uwanja umejaa, yani uwanja saa 7 uwanja ushajaa. Ina maana waliopata tiketi na waliokosa, ina maana bora wingi waliokosa tiketi kuliko walioingia. Ina maana uwanja unachukua kwa 60,000 watu, ina maana 60,000 watu unaingia mara mbili yake walioingia. Na mbali nje waliokosa tiketi.
Nataka tuzungumze kile ambacho umekiona uwanjani. Nani amekuvutia?
Mea walionivutia wa kwanza Onana, Miquissone na kuna mmoja beki ule jina lake mmemsahau. Fodi. Fodo. Nimemkubali kila kitu. Na tumefurahi, usajili wetu ni mzuri. Usajili wetu sio kubahatisha, mara ni mzuri. Kwa tunashukuru hapo.
Sawa. Wewe unatokea wapi?
Mie natokea Ilala.
Ilala. Asili yako wapi?
Asili yangu mimi ni Mpemba.
Umemwelewa Mpemba? Mpemba. Nakubali Mpemba.
Poa, shukrani.
Hauna baya. Bana, karibu sana tuzungumze hapo mjomba. Umemwona Willy Essomba Onana akiingia kambani goli la kwanza.
Baba yule ni mtu na nusu. Mlisi wa Mayele amepatikana Simba. Yule jamaa tunamuona akifanya makubwa msimu ujao. Onana ni mfungaji bora wa msimu unaokuja. Jamaa katisha. Kafunga goli kama CR7. Yaani nikimwangalia yule jamaa namuona CR7 mtupu yani. Jamaa na balaa.
Unamwona CR7 ndani ya Onana?
Onana ni CR7 mtupu na kiatu cha mfungaji bora anachukua yule jamaa. Ila anachokiomba TFF itubadilishie ratiba. Sawa, Singida tutaonea, watupe huyo huyo utopolo, watubadilishie ratiba.
Wape mtani.
Watupe mtani. Tunamtaka Yanga hata kesho.
Sasa mtani akishinda na nyie mkishinda mnakutana finali.
Mtani hawezi kumfunga Azam, Yanga ana kikosi kibovu. Na ndio maana tunaomba TFF ibadilishe ratiba. Watuwekee Yanga mwenyewe, tumtie magoli hadi ashike adabu.
Mchezaji bora kwenye mchezo wa leo kwako ni nani?
Onana, Chamalon, ukiangalia namba 6 Kibu Dennis, Chama, yani wote ni wachezaji bora, wameonyesha kiwango kikubwa sana. Huwezi kutaja mmoja mmoja. Simba ya msimu huu ina balaa, wote ni man of the match.
Bana, hongera sana.
Nashukuru kaka.
Hongera sana. Karibu tuzungumze na baadhi ya wanamichezo hapa tuzungumze.
Babu kwanza soma Mayele, soma
Kwema. Mayele. Mayele. Huyu sasa alikuwa kwa watani.
huyu mwakani anarudi.
Mayele.
Tumempeka kule kuwapoteza tumaboya, lakini mwakani anarudi Mayele.
Anarudi kwenu.
Anarudi. Mimi sishaongea na viongozi, ndio maana nimeandika kabisa.
Mayele. Bana, jezi namba 9 Fiston Mayele. Bana hii
Mwakani anarudi, tumempeleka kule makusudi, tumewapoteza maboya. Mwakani anakuja kusimama, tumemaliza.
hela nyingi lakini yule.
Yoye Mo anashindwa kwa hela gani anamshinda yule? Mo anaweza kununua timu nzima ya Yanga.
Timu nzima.
Yote. Nakwambia, nakuhakikishia.
Sawa. Kwenye mchezo wa leo nani amekuwa mchezaji bora kwako nje ya Mayele ambaye umemwandika na hayupo Simba?
Bwana, wote wako watamu. Bwana, ngoma mtu. Ngoma mtu kabisa.
Umemuelewa Ngoma? Unampa saluti zake.
Mimi nampa milioni 2 kesho nitafute.
Ngoma.
Ngoma huyu.
Sema hapa kupitia Mpenja TV exclusive. Taja jina na unapoishi.
Bwana, mimi naitwa Mayele mpya wa Simba. Sawa? Ngoma nitafute kwa namba zangu, mimi nampa milioni 2.
Sawa. Namba zako hatuzijui. Hatuzijui.
Usiwe na wasiwasi mkubwa. Hiyo siri yako.
Sawa.
Haya.
Basi tutafute simu Mpenja TV.
Haina shida.
Sawa. Nimepita hilo bana, karibu sana.
Haina shida.
Zungumza.
Babu Shebu hapa ndiye mpambuzi chama. Mimi naona sasa hivi mimi naitwa Babu Shebu. Babu Shebu mimi ndo nilompa mbuzi chama. Naona Mo anataka kunifilisi sasa.
Ulimpa chama mbuzi. Kwa nini?
Anataka kuchukua zizi zima. Wewe ni watu waliowaleta.
Utamletea nani mwingine mbuzi?
Ndio sijui nitawapa watu wote karibia sasa namna hii.
Onana Ngoma.
Sijui hata namchagua nani. Zambi za Mo nipewe mimi. Yaani zambi za Mo nipewe mimi.
Upewe wewe.
Ila Mo anataka kuharibu zizi langu lote la mbuzi. Kama nilimpa chama, sasa hivi sijui nampa nani, sijui hata nampa nani. Ligi haijaanza mpaka ikisha na kuaje.
Naogopa hata kuahidi. Maka sijui nampa nani.
Nani amekuwa mchezaji bora kwako?
Ai bwana yule Chemaloni, sijui Chemaloni. Hatari. Mtu na nusu. Sasa hivi Inonga kapata pacha wake. Yule jamaa na slide hapa na Kariakoo, sijui itakuwaje sasa. Wale wenye visukari wasije uwanjani. Wanaumwa visukari wasije uwanjani.
Kina nani hao?
Wagonjwa wote wa visukari wasije uwanjani, maanake ni burudani zaidi ya sukari.
Kwanza baba, umeona Inonga hapo kuja na chenga mpya ugaibuni ile.
Unaongelea nyuma sana, sogea.
Huyu hapa huyu.
Kinemene.
Bwana baba, umeona Inonga hapo kuja na chenga mpya za ugaibuni?
Amezipigaje?
Bwana, yaani ule mwamba kama
Sasa naomba kawaambie timu zote zinazoshiriki ligi kuu msimu huu wasiingize timu zao uwanjani bwana. Kuna mtu atakuja kufungwa goli 10 hapa. Kwa sababu yule Onana yule kama nafikiri ni pacha yake na Samuel Eto'o sijui.
Pacha na Samuel Eto'o.
Ya, naamini hivyo kwa sababu yule Onana anajua sijai kuona. Blaza, naomba kawaambie wote.
Ngoja taratibu, taratibu tunaongea, tunazungumza michezo, tunazungumza michezo. Dada wewe nani amekuvutia kwenye mchezo wa leo?
Jamani, nimemwona Miquissone kwanza, nimefurahi mimi, ai, nimefurahi yani.
Sikia mlimbwende.
Nimefurahi yani, nimefurahi kumuona yani. Nimemwona, nimefurahi jamani, nampenda. Nampenda.
Yaani bosi wangu yule Ngoma ya poti ana balaa. Yaani ukuta wa Yeriko kama Medara alivyosema, yani msimu mwana Jangwani ajipange. Yaani tuna balaa msimu huu.
Ngoja kwanza mimi nauliza swali, hivi huyo Ngoma si alikuwa mgonjwa jamani? Si alikuwa anaumwa majeruhi? Majeruhi amecheza vile. Jamani, mmeliona mpira Uturuki? Kwa majina naitwa Asu Simba. Mmeliona mpira Uturuki, mpira Ottomani.
Wana Simba mna furaha sana. Wengi wanamzungumza Fabrice Ngoma, amewavutia. Che Malone Fondoh, kwako nani?
Shamaloni.
Che Malone Fondo.
Shamaloni Fondo.
Kuta wa Yeriko.
Kwanza kwa majina mimi naitwa Dr. Magome.
Dr. Magome.
Kutoka boda ya Horohoro na Kenya. Kwa hivyo nimekuja kuwakilisha. Na najua safari hii kuna kazi.
Kuna kazi.
Kuna kazi.
Ligi kuu sasa au wapi?
Ligi kuu kuna kazi.
Kabla ya ligi kuu kuna ngao ya jamii Tanga.
Niko nitakuwako maana yake
nyie mnaanza na Singida. Mshachukua tena.
Tushachukua tayari. Hakuna neno kabisa. Hiyo mapema.
Tunamsubiri Azam.
Mtani.
Mtani kashatoka. Ana kikosi cha kumfunga Azam.
Kitokea mtani kashinda, nyewe mmeshinda, mnakutana finali.
Tunamsubiri Kibwa na deni lake. Kibwa na deni lake. Kabisa.
Kwa kikosi hiki Yanga hata aje ipo siku atafika uwanjani atarudisha timu nyumbani kwa kikosi hiki kilichocheza leo. Na msimu huu Yanga anaweza asiingize timu yoyote hapa taifa. Tunasema tupo tayari. Tupo tayari.
Ndugu mheshimiwa,
unaonaje? Kwa ukuta wa Che Malone hata wewe unadaka. Na hakuna mtu yoyote
nikanyanda pale mbele yangu Che Malone na Inonga.
Mpira ufiki, mpira ufiki, mpira ufiki, mpira ufiki.
Wewe hapo udaki.
Kile ni kitasa.
Wewe udaki.
Mimi naweza nikasimama mpira ifiki. Sasa kwa ukuta ule Che Malone Inonga unapita wapi?
Miquissone kazaliwa upya.
Sawa sawa bwana, kwa jina mimi naitwa Athmani Ali Shemdoe, natokea Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa ukuta huu wa Simba kwa sasa hivi Simba raha. Yaani sasa hivi Simba ni raha. Wenzetu wa Yanga watapigwa na Azam bao 3-0. Jumatano anapigwa 3-0 Azam. Yanga anapigwa na Azam 3-0. Sisi finali ngao ya Sani tunacheza na Azam.
Ngoja mlete mtani, mlete mtani. Mlete mtani, mlete mtani. Mtani karibu sana. Watani zako unawasikia?
Watani nawasikia.
Timu yao umeionaje?
Timu yao nimeiona. Itosha kusema Simba ni ile ile ya 2022, 2023. Ngoja niwape ukweli.
Basi.
Unauma. Ukweli unauma, tulia niwape utani. Msikie iko hivi sawa. Simba ni ile ile. Sawa. Jezi ni mpya. Nimezipenda sana jezi zao. Kama ile ya blue, kama ile ya blue. Piga mbili goli ngapi? Umesikia? Hata ongea fact. Jezi zao. Jezi ni nzuri, ni nzuri. Sawa. Sasa nimesinzia. Shida kubwa unaona ile bonanza.
Sawa? Ili ni bonanza.
Umemwona Ngoma?
Timu, umesikia timu haina striker.
Usajili
Timu haina striker. Usajili gani bana? Onana dakika 45.
usajili umelipa.
Alishoa pumzi.
Usajili umelipa.
Usajili gani umekulipa?
Umelipa.
Wewe tulia
Ngoma.
Nani? Ngoma. Ngoma tisi kidogo. Kipindi cha kwanza na kimudu. Kipindi cha kwanza pale na kimudu. Simba ni ile ile brother. Simba ni ile ile.
Sogea hapa. Karibu. Taratibu, taratibu.
Taratibu.
Umemsikia mtani wako namna amezungumza?
Nimemsikia. Anasema Simba ni ile ile iliyomkanda mbili. Ule ni ukuta wa Berlini. Alafu huyu anaposema sio Onana dakika 45, asitufananishe sisi na wao. Wao ndio pumzi dakika 45 kimya. Ngoma namba 6 wao tegemezi. Kati ya kitu kule. Sisi ataondoa timu uwanjani.
Usajili wetu, umesikia usajili wetu sisi umelipa kwa sababu waliofunga wamefunga wageni, kafunga Onana na Ngoma. Sasa wewe unasemaje si usajili Usajili umelipa.
Usajili umelipa?
Wamesha kuona kwenye Simba Day kuna mchezaji kasajiliwa afu kafunga. Sasa je, sasa hivi tunatuma salamu. Yaani makombe yote watukabidhi tu kuanzia ngao mpaka kimataifa. Watukabidhi sasa hivi tuna Ngoma pale kabisa.
Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wametoka kushuhudia tamasha la Simba Day, mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos 2-0. Hawa ndio wenye timu yao.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.